Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Lumen TV, tukuletee vile vichwa ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti tulionayo katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yetu ya Tanzania.
Naam.
Mimi ni Beatrice Chalange, lakini niko na mwenzangu hapa Desdery Charles.
Yes, ni asubuhi njema ya tarehe 6 na mwezi huu unasifika kuwa ni mwezi ambao unaendaga spidi kuliko miezi mingine, na tayari tuko tarehe 6, hii wiki inaisha tu chap, nashangaa tuko mwezi wa 3 hapo.
Yeah. Yeah. Wanaita mwezi mfupi.
Kwa mwezi mfupi. Kwa hakikisha mipango yako yote ambayo umepanga kwa mwaka huu unaweza kuitekeleza mapema, sababu tunavyosema mwezi wa pili maana tumebakiza miezi 10 mwaka uishe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaangalia umebakiza muda gani mwaka 2023 uishe, alafu unapimia ile mipango yako.
Yeah. Ile mipango yako na malengo yako ambayo umejiwekea.
Naam. Tukukaribishe tu mtazamaji, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini usisahau kutufollow pia Instagram na Facebook. Nenda pale ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea kila siku kupitia Lumen TV.
Yes.
Naam.
Tunaanzia wapi?
Tuanzie na gazeti la Mwananchi, Beatrice, kurasa za mbele kabisa, habari iliyoshika ambayo ilichukua nafasi kubwa hapa ni kiama kwa mawaziri.
Okay.
Kiama kipi? Chongolo asema hatakubali wamharibie kibarua. Vigogo CCM watanda kila kona kunogesha miaka 46. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine, kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ile ya Korogwe ambapo vifo vyafika 20, serikali yawashukia watumishi. Habari iko ukurasa wa 3 na kuna habari picha ikionyesha hapa majeneza ya miili ya watu waliofariki dunia katika ajali iliyotokea juzi wilayani Korogwe mkoani Tanga. Kabla ya kusafirishwa kwa miili imepelekwa basi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Hadi jana jioni idadi ya watu waliofariki ilifika 20.
Hii ni simanzi. Ni simanzi kwa taifa, lakini pia kwa wale ndugu na familia wote ambao wamepatwa na msiba hii, tuwape pole.
Simanzi kubwa sana. So, Mpatwa na ya kabisa.
Yeah.
Lakini Chadema yaja na mkakati mpya kudai katiba. Habari hii iko ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine, kaka daiwa kumuua dada yake naye auawa. Habari hii pia utaikuta ukurasa wa 24. Lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, kuna habari picha imeonyesha uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium. Imeandikwa hapa uchafu unavyotishia hadhi na thamani yake, thamani ya uwanja. Kumekuwa na uchafu sana na inaanza kushusha thamani pia ya uwanja huu.
Okay.
Hiyo ni habari kubwa ambayo pia imechukua nafasi kwenye kurasa za nyuma gazeti la Mwananchi.
Naam. Ninalo gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, anasema simanzi miili 16 ikiagwa, vifo sasa ni 20. Majeruhi watatu wafariki hospitalini, marehemu atajwa. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 3.
Naam.
Nafikiri habari hii imetanda karibia kila gazeti.
Kila gazeti.
Habari nyingine inasema faida za uchumi fedha ya BOT kidijiti zatajwa. Lakini pia Samia, CCM ina misingi imara, mpango waagiza viongozi watoke ofisini, mawaziri watano wajibu hoja ziara ya Chongolo. Lakini habari nyingine inasema wakuu East Africa Community watoa maagizo amani DRC. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Habari Leo.
Lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, Benge itabiria makubwa Simba ni yapi? Jipatie gazeti hili la Habari Leo uweze kujionea habari hii. Mhariri TCN ukwa wenyekiti TASWA, habari hii kwa ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine huku chini kabisa, Nabi akiri walicheza vibaya mechi ile ambayo walicheza na Namungo, na japokuwa walichukua pointi muhimu, lakini kuna namna basi hawakuperform vizuri. Ruvu Shooting yazindukia Moro. Haya, hizo ni habari zote ambazo utazikuta kwenye gazeti hili la Habari Leo kurasa za nyuma. Naam.
Naam, ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kubwa kabisa, anasema kasi ya saratani, uchunguzi maji ya maiti, kuhifadhi samaki waanza. Lakini pia anasema sampuli 14,000 za kusanywa, wanawake waongoza kuugua saratani nchini. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2.
Naam.
Hili ni janga ambalo liko kwa wanawake wengi, alafu mbaya zaidi unakuta mtu hajitambui kama ana hiyo shida.
Kwa wanawake wengi.
Kwa hiyo serikali imedumu kusisitiza kwamba mara zote Watu wawe na ile hulka ya kwenda
Kuangalia afya. Na zimekuwa zikitolewa fursa nyingi sana hasa kuhusiana na hizi saratani za
kufanya shingo ya kizazi, lakini matiti.
shingo ya kizazi, matiti. Wanawake wamekuwa wakiitwa sana katika hospitali zetu za wilaya ili kupimwa bure kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo ni hatua ambayo inapaswa kuchukuliwa kwa kila mwananchi anayesikia, lakini hata wanaume wahamasishe wake zao kwa ajili ya swala hili pia.
Kabisa. Yeah.
Naam.
Kabisa. Lakini habari nyingine pia katika ukurasa huo wa mbele anasema CRDB yakabidhi kituo cha mawasiliano Ocean Road. Huku habari nyingine ikisema miili ya ajali na kesi za polisi ya igharimu Muhimbili mamilioni ya fedha. Tunaendelea tena kuangazia katika ukurasa huu wa mbele anasema waliochelewa kufika katika ajali iliyoua 20 matatani. Hapa ni wale viongozi wa serikali ambao walichelewa kufika wakati wa tukio hilo la ajali lilipotokea. Sasa nafikiri wanataka labda kuchukuliwa hatua, sijaelewa, tutaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4.
Naam. Naam.
Lakini adaiwa kuua dada wa kufikia, akamchoma kisu mama ubavuni. Hizi ni habari ambazo zipo.
Habari ambazo zimekuwa kidogo zinahitaji maombi pia. Sasa matukio haya yamekuwa ni mengi, watu sasa hivi wamechukulia kuua ni kitu cha kawaida sana.
Matukio ya kikatili yanaumiza. Lakini katika kurasa za nyuma huku ni kurasa za michezo.
Ndio.
Hapa naona habari kubwa inasema Simba Al Hilal kumenoga.
Kumenoga.
CAF zapata kipimo sahihi cha kuzivaa Horoya na Mamelodi Sundowns Ibenge asema. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa nyuma. Lakini Nabi afunguka mchezo mbaya Yanga na Mungo. Habari nyingine zimeandikwa katika vichwa vidogo vidogo. Fuatilia katika gazeti la Nipashe ili uweze kuona mengi yaliyojiri.
Pasha. Gazeti la Majira kurasa za mbele, habari kubwa iliyochukua nafasi ni hii: siri nzito za kwa ajali iliyoua ndugu, waliokufa wafika 20 na waliokuwa wakisindikiza msiba. Na RC Tanga asimamisha vigogo kupisha uchunguzi kujieleza. Lakini kuna habari picha bwana hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati wa mkutano maalum wa 20 wa wakuu hao wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika Bujumbura nchini Burundi hivi karibuni. Kuna habari picha ikionyesha hapo. Lakini PM Samia anatekeleza ilani CCM kwa vitendo. Habari hii kwa ukurasa wa 3. Habari nyingine basi, Waziri Jafo afanya mazungumzo na mwakilishi wa YFP. Habari hii utaikuta ukurasa wa 5. Habari nyingine, wakazi wa Dar watakiwa kulinda miradi DMDP. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 2. Na Afrika Mashariki yatoa wito kusitishwa mapigano DRC. Mambo hayo. Habari nyingine, makala maalum pia utakutana na miaka 46 CCM na maono mapya ya uongozi wa Samia. Habari hii utaikuta ukurasa ama makala hii utaikuta ukurasa wa 12 mpaka 13. Lakini taasisi ya Benjamin Mkapa yazindua program gani? Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 gazeti lako la Majira. Na habari hii tena inaendelea, majeruhi wa ajali adai fidia ya milioni 100. Haya. Habari hii utakuta kurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini kurasa za nyuma za michezo na burudani, CAF yatua da Simba kukipiga Super League. Haya, huku Yanga yaweka rekodi mpya kwa Mkapa. Rekodi ipi? Jipatie gazeti lako hili la Majira uweze kuona habari hizi kiundani kabisa.
Naam, ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa kabisa hapa anasema maadhimisho miaka 46 ya CCM, Chongolo afunguka hoja katiba mpya. Asema tayari Rais Dr. Samia ametoa ufafanuzi wa kina aliporuhusu mkutano. Lakini habari nyingine inasema ataka wananchi wasibabaishwe na kauli zisizo na mashiko, wachape kazi. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele na kwa undani zaidi unaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema makamu wa rais atangaza neema jiji la Dar kung'ara. Kunani zaidi, fuatilia gazeti la Uhuru kweli daima katika kurasa za ndani. Serikali tumejipanga, wamejipanga vipi? Basi endelea kufuatilia gazeti hili katika kurasa za ndani ili uweze kujua habari hii kwa undani zaidi. Spika Dr. Tulia ataka kasi ya maendeleo. Majeruhi watatu ajali iliyoua 17 wafariki. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wa mbele. Nikigeukia katika ukurasa wa nyuma hapa tunaangazia habari za michezo ambapo anasema Yanga yashtukia jambo Tunisia. Imeshtukia kitu gani? Fuatilia habari hizi. Lakini pia anasema kibao cha leo Mabruki Maquis Original. Ha, okay. Rais Dr. Mwinyi awapa tano wasanii Wasafi. Ehe, okay.
Baada ya tukio lililofanyika kule Mbosso Khan alikuwepo huko kwa ajili ya kuburudisha Zanzibar huko.
Yeah, okay.
Sawa.
Simba Al Hilal ya Zakabana Ko ni kuhusiana na nini? Fuatilia gazeti la Uhuru katika kurasa za nyuma michezo.
Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele, Mpango anasema soko kuu Kariakoo kuwa la kimataifa, aweka wazi nia ya Rais Samia katika kuifanya Kariakoo kuwa kitovu kikubwa cha biashara kwa nchi zote za jirani, lakini aongeza kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya Dar es Salaam ili kuondoa adha ya usafiri pamoja na kuchochea biashara na utalii. Lakini tukiachana habari hii kubwa, habari nyingine, wana CCM wakumbushwa kusimamia serikali katika utekelezaji wa ilani. Habari hii pia utaikuta kurasa za ndani gazeti la Wamachinga. Na habari nyingine, Mtaka anasema kama hutaki kumpeleka mtoto shule basi usizae. Hiyo wazazi wameipata vizuri. Habari nyingine, Samia atoa shilingi milioni 361.1 kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na walemavu wilaya ya Ushetu. Huku Shiuma mpongeza RC Makala kwa juhudi zake juu ya Machinga. Mambo hayo, habari hizo zote utazikuta kurasa za ndani gazeti la Wamachinga. Lakini kurasa za nyuma, Yanga ya watengea Waarabu saa 120 nchi ya Tunisia. Mambo hayo. KMC yachezea kichapo cha 2-1 kwa Ruvu Shooting, huku Simba na Al Hilal watoshana nguvu, watoa sare ya 1-1. Taswa watangaza rasmi uongozi mpya. Mambo hayo, ipate gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, ili uweze kuona habari zote hizi kiundani.
Jamvi la Habari, uhifadhi wa mazingira, utunzaji wa mazingira, upandaji miti wafana kila kona. Ehe, Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa wamuunga mkono Rais Dr. Samia kupanda miti. Katika habari picha hapa wanaonekana wakiwa wanapanda miti.
Wakipanda miti.
Lakini miaka 46 ya CCM, Chongolo atema cheche Morogoro, awapandisha mawaziri jukwaani kujibu kero na shida za wananchi, asema CCM imedhamiria kutatua shida za wananchi. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele Jamvi la Habari. Katika kurasa za nyuma hapa ni upande wa michezo, anasema Simba Al Hilal ngoma draw zatoka sare ya 1-1 mechi ya kirafiki kwa Mkapa. Senegal bingwa michuano ya CHAN, ukurasa wa 21 unakutana na habari hii kwa undani zaidi.
21. Mwanaspoti kurasa za mbele, Chama ingia kwenye mfumo Brazil, afichua siri, asema sasa ni kazi. Mambo hayo. Lakini Aziz Ki Mayele wampa jeuri Nabi kutua Tunisia kwa jeuri, BM3 nje miezi miwili. Mambo yake yameshaanza hayo. Huku Simba ya iwai Horoya, lakini Dickson Kibwana wana ligi yao. Dickson Job na Kibwana Shomari wenyewe wana ligi yao. Ukipita kwenye mitandao huko utaona namna wanavyobishana kwa namna kama hiyo. Nadhani tumetamatisha hapo kwenye upande wa magazeti kwa siku hii ya leo.
Na
Asubuhi njema kabisa, si ndio?
kabisa tumetamatisha, lakini tunakumbuka kwamba leo tarehe 6 mwezi wa pili dunia inaadhimisha upingaji wa ukeketaji kwa mtoto wa kike ama mwanamke, kwa sababu yamekuwa yakitokea madhara mengi watu wanapofanyiwa hivyo, lakini tamaduni nyingi na watu wa makabila mbalimbali bado wameendelea kushikilia hili, japo ni swala ambalo ni baya zaidi ukizingatia lina madhara makubwa. Kwa hiyo nafikiri watu tuchukue hatua katika kupinga hili swala la ukeketaji kwa mwanamke na mtoto wa kike.
Naam. La ukeketaji. Naamini elimu imekuwa ikipita vijijini, na ukiangalia msimu wa sasa hivi ni tofauti na nyuma. Nyuma ilikuwa imeshika kasi, wale magharibi walikuwa wanatafutwa sana na nini, lakini sasa hivi elimu imefika katika zile jamii nyingi, hasa hasa ukanda huu wa kaskazini na kanda za ziwa huko.
Yeah.
Naamini swala hili linaelekea mwishoni, na hakikisha unapinga swala hilo na kuwaacha mabinti wakiwa salama.
Kabisa kabisa.
Tukushukuru sana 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 kwa kuwa nasi, lakini kufuatilia vile vichwa vya habari vya magazeti ambavyo tumekusogezea. Sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Lumen TV. Mimi ni Desdery Charles, nilikuwa niko na Beatrice hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Asante.